Ni Mungu wa haki, uwezo wake uko nje.
Oh yes.
Lakini mwimbaji huyu amesema yeye amejiimarisha patakatifu pake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haya, ameweza kuja, amejiheshimisha pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh yes.
Huyu Mungu akuheshimisha na wewe.
Amen.
Utakapopita ukafuatwa na heshima.
Napokea.
Mungu akuheshimishe, akuimarishe.
Napokea. Napokea.
Jina lako liandikwe patakatifu pake.
Napokea.
Jina lako liandikwe patakatifu pake.
Napokea.
Kama majina ya watakatifu yalivyoandikwa kwa kalamu ya chuma, kwa wino wa chuma, kwa wino wa moto.
Napokea. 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 Napokea.
Jina lako likaandikwe kwenye vitabu vya uzima, isiwepo roho yoyote itakayoweza kufuta jina lako patakatifu pake.
Ndio. Napokea. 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 Pokea. Napokea.
Haleluya, tukae. Amejiimarisha patakatifu pake, amejiimarisha patakatifu pake, amejiheshimisha,
Oh yes. Oh yes.
amefanya vitu vikubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namwambia naomba ujithibitishe siku ya leo Yehova, lakini Mungu amekuwa akifanya vitu vikubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Tumemshuhudia Mungu akiponya HIV. Haleluya.
Oh yes.
Nimemshuhudia Mungu marika zuva parade.
I receive.
Huyu ana ukimwi, lakini mwanandoa mmoja aliyemtii Mungu wanashiriki vizuri na mwenza wake, lakini yeye apate ukimwi. Mungu anaweza akaweka mpaka.
Wapi makofi na vigelegele?
Nimemshuhudia Mungu akifanya miujiza.
Chapa makofi ya moto, ya moto, ya moto, ya moto. My Jesus.
Nimeshuhudia Mungu akilipa madeni ya watu, akilipa madeni ya watu.
Ndio.
Na jaribu unaangalia salio mara kwa mara. Angalia, utakuwa unaangalia salio mara kwa mara kwenye simu yako. Haleluya.
Amen.
Nimeshuhudia Mungu akiwawekea watu pesa kwenye M-Pesa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nimeshuhudia vitu vikubwa vya kushangaza.
Amen.
Hakika huyu amejiimarisha.
Amen.
Hakika huyu amejiheshimisha patakatifu pake.
Wapi makofi ya makofi ya
Ukifika patakatifu kwa Mungu, hakuna jambo linaloshindikana.
moto. Amen.
Ukifika katika roho patakatifu pake, hakuna jambo linaloshindikana.
Amen.
Nimekuwa nikimzoea Mungu namna hii. Mtu yeyote yule anayejiungamanisha vizuri na madhabahu hii, oh, bila unafiki, bila ila, hakika Mungu umuona. Hakika umuona Mungu ndani ya siku chache.
Amen.
Nimeshuhudia Mungu akiwathibitishia watu kwamba yupo. Nimeshuhudia Mungu akitenda miujiza katika watu wengi. Huyu ni Mungu wa ajabu, Mungu wa ishara, maajabu na miujiza.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mashaka tata. Hebu njoo hapa, njoo hapa kidogo. Jumapili
Yes, piga kinanda.
nilisema ongea. Jumapili iliyopita. Baada ya Roho Mungu kuwa kuvingisha pale, mnakumbuka mlikuwepo? Alafu kamwambiaje? Nataka nijue hiyo hongera imeleta matokeo au la, au bado au tayari.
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 Ndio.
Wapi makofi ya moto? Wamama tumepona. Yes.
Ni matokeo kidogo au makubwa?
Makubwa sana.
Maki nilisema huyu maana kana yeye anakugusa huyu sio wa kawaida. Mnakumbuka? Sasa lakini kaona yeye hajanielewa, kaenda kaka. Nikasema dada hongera. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, Mungu amwachie malaika kutoka patakatifu pake aje akukaribia hivi bure, haiwezekani. La shekete pale. Hebu tupe kidogo ambacho Mungu amefanya. Bila yana, bila kuficha ficha. Hebu eleza vizuri tujue uwezo wa Mungu. Jambo hili likuza imani ya watu wengine wanaokuja kanisani wanakaa hivi. Hata kama una mizigo namna gani, piga chini mizigo, sikiliza, ruhusu Mungu aingie moyoni. Haleluya. Ruhusu Mungu aingie moyoni. Anayefanya sio mtendaji, sio mtendaji tunayokuona hapa. Sisi ni watendaji wa Mungu. Anayefanya ni Mungu. Haleluya. Mimi nakuja kukwambia ili uamini Mungu ashuka akuguse. Oh, anayeleta uponyaji sio mimi. Anayeleta uponyaji ni Mungu. Mimi ni mtumwa wa Mungu. Nakuja kuthibitishia mambo ya Mungu. Nakuja kuthibitishia Mungu aliyoniambia. Hilo tu ndio nalolifanya. Alafu wewe ukiamini, wewe ukiamini, wewe ukiamini, Mungu anakugusa. Anafanya kazi na watu wanaoamini. Karibu. Nilivyosema hivyo uliamini?
Niliamini na Mungu akatenda.
Oho. Na Mungu akatenda. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyonifanyia. Nina shuhuda kuu mbili.
Ndiyo, karibu.
Shuhuda wangu wa kwanza, nimehangaika kwa muda wa miaka 9.
Miaka 9.
Miaka 9 tangu mwaka 2014. Nilikuwa natoka kazini, nikapatwa na kizunguzungu, nikaanguka chini.
Nilijiona kipindi naanguka, lakini nilivyoamka sikuwa nafahamu. Nilizinduka nikiwa hospitalini na tayari nikiwa nimefanyiwa upasuaji.
Yaani ulianguka unatoka kazini.
Nikiwa natoka kazini naelekea nyumbani.
Ukazimia.
Ndio.
Ukujua nani alikupeleka hospitali?
Sikujua.
Ukujua alifanya operation saa ngapi?
Sikujua.
Lakini ulizinduka kwa hospitali na kidonda cha operation.
Nilipozinduka nilijikuta nina kidonda cha operation na nilimkuta babangu pembeni niko naye.
Ndio kazi ya shetani hiyo.
Basi niliambiwa kwamba nilikuwa na uvimbe na ulipasukia tumboni.
Uvimbe ulipasukia tumboni.
Nilionyeshwa kingozi kidogo sana. Na huko nyuma sikuwahi kupata maumivu ya aina yoyote wala kuhisi nina uvimbe. Basi niliuguza kidonda nikapona, nikaendelea na kazi kama kawaida.
Kwa hiyo kidonda kilikuwa tumboni.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwaje? Walikuwa walivyokufanyia operation kidonda cha nje kilibaki wazi au walifunga na kidonda cha ndani kaendelea kupona huko huko? Maka hapa ni vidonda viwili eh?
Kidonda
Kuna kidonda hiki walichochana. Kuna kidonda cha ndani ambapo uvimbe umepasuka. Daktari ananicheka, mimi sikijui.
Cha ndani kilifunga na cha nje kilifunga.
Cha nje walifunga, walishona.
Ndio.
Alafu ikaanza kupona yote miwili.
Ndio.
Cha ndani na cha nje.
Ndio. Nikaendelea, baada ya miaka 2 ile hali ikanirudia tena. Lakini wakati huo sasa nilikuwa napatwa maumivu makali. Nilikuwa siwezi kudeki, siwezi kukaa chini masaa 2. Maumivu yalikuwa ni makali sana. Nikienda kwenye ultrasound, nikiangalia nakuta uvimbe ni mkubwa. Lakini ninapofanyiwa ukubwa kama huu mkono wangu.
Ukubwa gani dada? My Jesus.
Lakini nikifanyiwa upasuaji wananitoa sehemu kidogo sana kama mfuniko wa chupa. Nikaendelea, baada ya miaka 2 tena nikaugua. Nikafanyiwa upasuaji tena.
Mara ya pili.
Nikatolewa tena uvimbe mara ya pili. Na mara ya tatu ilikuwa ni mwaka 2019. Nikafanyiwa upasuaji wa tatu hospitali ya mkoa.
Mwanadamu huyu anachinjwa kila mwaka.
2019 hiyo 2020 nikawa mzima, 2021 ile hali ikaanza. Kwa hiyo kuanzia muda huo nilikuwa naishi kwa kunywa dawa. Maumivu yalikuwa ni makali sana.
Na hizo dawa ulikuwa unakunywa kwa kila siku au baada ya
Kila siku.
kila siku ulipaswa umeze dawa?
Kila siku lazima ninywe dawa.
Vidonge vingapi?
Vidonge 4.
My Jesus. Kila siku.
Nisipokunywa dawa siwezi kutoka kitandani wala kufanya shughuli aina yoyote. Basi nikahama, nikasema labda hizi hospitali za huku ni ndogo, nikaenda Bugando. Nikapiga ultrasound, ikaonekana tena nina uvimbe. Natakiwa nifanyiwe upasuaji ya 4.
Ya nne sasa.
Nikaogopa. Nikasema hapana, nipe tu dawa, nitaendelea na dawa. Mwezi wa kwanza mwaka huu nikarudi kwenye ultrasound, maumivu yakiwa ni makali sana. Nilipopima nikakuta sasa nina uvimbe kwenye ovari zote mbili, ya kulia na kushoto.
My Jesus.
Kwa hiyo madaktari wakaniambia hakuna alternative yoyote zaidi ya kutolewa kizazi. Tunakupa dawa hizi utumie kwa mwezi mmoja, utarudi hapa. Siku niliopewa zile dawa, na ndio siku tulikuwa kanisani tuna maombi. Kwa hiyo sikumeza zile dawa, kanisa jingine.
Hapa au kwingine? Kanisa jingine. Haya.
Nikafunga siku 7, lakini ile hali iliendelea. Baadaye ya muda kwenda, nikakutana na dada mmoja akanishuhudia. Akaniambia shida yako imeisha, nikamwambia haijaisha. Akaniambia kuna madhabahu iliniponya, naomba nikupeleke.
Kuna madhabahu imemponya.
Yes. Basi saa 4 nikafanya mchakato, nikaondoka kazini, akanileta mahali hapa. Nikaanza maombi. Baada ya siku chache kweli nilipokea.
Kama ngapi?
Wiki moja.
Baada ya wiki moja.
Wiki ya pili nilipokea, na nilivyoenda kupima nilikuta uvimbe hakuna kabisa.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Wa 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 wa. Haleluya, haleluya, haleluya. Shikia hapa. Anasema amejiimarisha. Saa ngapi alienda akakata ule uvimbe akatoa? Ilikuwa kwaje? Labda kuna malaika uliona anakata hivi anatoa uvimbe?
Ndio pastor.
Uliona malaika?
Sikuwa na malaika, ila kuna siku ulinigusa. Nilisikia kitu kimeng'oka kutoka tumboni. Nilipatwa maumivu makali sana. Sikuweza kufanya kazi yoyote.
Siku ambayo nilikugusa hukuweza kufanya kazi yoyote.
Sikuweza.
Yaani Kama kilibaki kidonda fulani.
Nilisikia kama nimebabuka tumboni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema na katika Waebrania inasema watumishi wangu ni kama miale ya nini? Ya moto. Haleluya. Ni kama miale ya moto. Ndani ya mtumishi Mungu ameweka moto wake. Sasa ule moto ndio ulienda kufanya operation. Akasikia kama amebabuka. Haleluya. Na hiyo hali ilidumu kwa muda gani ya kubabuka hiyo?
Siku moja.
Siku moja.
Siku moja tu. Siku ya pili nilikuwa sawa na nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Baada ya hapo
Yale maumivu yalipotea yote.
Ndio.
Kuna muda nilikuwa nikikaa na feel mbona sisikii kitu chochote.
Kwa vimeenda wapi?
Na ilikuwa muda wa saa 11 asubuhi, kila siku saa 11 asubuhi nilikuwa nasikia kama mtoto anacheza tumboni.
Ndio.
Kuna muda nasikia kabisa mpaka tumbo linatikisika. Nasema sasa mbona sina ujauzito, ni kitu gani? Lakini nilipoenda kwenye ultrasound wananiambia uvimbe. Lakini ikawa nikijaribu kuwauliza watu, uvimbe unaweza ukaruka? Maanake kuna muda nasikia mtoto anapush, ananipiga teke kwenye tumbo. Wananiambia hapana. Lakini ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nimepita kwenye mikono ya watumishi wengi sana. Nimetembea sehemu nyingi kutafuta miujiza lakini sikupata. Namshukuru Mungu wa madhabahu kwa kuniponya kwa muda mchache sana.
Ubarikiwe mama, ubarikiwe. Na Mungu atakutendea vingine vingi. Shuhuda ya pili, hongera sana kwa hilo na utukufu kwa nani? Yesu ndiye aliyemgusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye aliyemgusa. Sifa na utukufu kwa nani? Muujiza wa pili dada.
Ushuhuda wangu wa pili. Mwaka jana mwezi wa 4 nilianguka bafuni nikiwa nyumbani naoga. Niliona tu ni hali ya kawaida, nikachukua maji mengine nikajisuuza nikaenda kazini. Baada ya wiki 2 ile hali ilinitokea tena nikiwa nyumbani. Nilianguka tena. Nikaona ni hali ya kawaida. Nikajiandaa nikaenda kazini. Kipindi naenda kazini nilipanda bodaboda. Nilipofika MUSOMA basi nilidondoka na bodaboda.
Wewe na bodaboda au wewe ulitoka?
Wote na bodaboda tuliingia mtaroni.
Wote mkaanguka.
Lakini namshukuru Mungu.
Shetani hapo anatafuta maisha yake.
Nilikuwa nasikia maumivu ndani ya mwili, lakini mwenzangu aliyenibeba alivunjika mkono.
Ah, Jesus.
Basi niliendelea, nikaenda kazini, watu wananiambia tukupeleke hospitali, nikamwambia hapana, sina mchubuko wote, nasikia tu ni maumivu, labda kwa kuwa ni mzito mwili wangu na kufika chini, nikaona tu ni hali ya kawaida, nikaendelea. Mwezi wa 7 wakati wa meditem nikasema inabidi niende nikamsalimie mamangu. Niliondoka hapa siku ya Ijumaa nikafika Mwanza siku ya Jumamosi nikashinda. Siku ya Jumapili asubuhi nikiwa nawahi kanisani misa ya kwanza, nilipoingia tu bafuni kuoga ile natoka nikaanguka. Pale ndo nilijua kwamba nina nguvu za giza, kwa sababu niliona kitu kama nyoka kilinipita, lakini kuangalia angalia sikuona, na niliona giza kubwa sana. Baada ya kuamka pale nilipata na maumivu mkono wangu wa kushoto pamoja na mguu wangu wa kulia, maumivu makali sana sana. Nilikuwa siwezi kulala, siwezi kukaa, maumivu yalikuwa makali sana sana. Basi nikaendelea, nikafanywa maombi, haikuwezekana. Nikaanza kuhangaika kwa waganga. Nilitembea sana kwa waganga, hakuna mganga ambaye nilimsikia sikwenda, lakini ile hali haikuisha. Ninamshukuru Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana, maana usiku nilikuwa silali, asubuhi natakiwa niende kazini. Ilifika muda nilikata shauri niache kazi, kwa sababu nilikuwa nikifika kazini mkono huwezi kushika chaki, na ndio mkono naotumia mpaka na watu wenzangu hela. Kuna muda nikiwa sina hela inabidi nisiende, na maisha yalikuwa magumu kwa sababu nilikuwa natumia kila kitu ni pesa. Kwa kweli ninamshukuru Mungu, nimepona kabisa.
Shangilia Bwana. Amen. Maumivu
Nilikuwa siwezi hata kufua. Jumamosi naita mtu ananifulia. Nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote, yaani kila kitu nisaidiwe. Siwezi, nikiingia bafuni mwanangu aje anisugue miguu. Kwa kweli ninamshukuru Mungu.
Haleluya. Ubarikiwe sana. Una shuhuda nyingine?
Ushuhuda wangu wa tatu ni kuhusu chumvi. Ninapenda kuwashauri watu wengine tutumie vifaa vya kiroho. Juzi nilikuwa najiandaa kuja hapa kwa ajili ya ibada. Nilipofika nyumbani hali ya hewa ikabadilika.
Ukasense kwamba hali sio
Hapana, mimi mwenyewe afya yangu.
Afya yako, eh?
Nikaanza kutapika sana. Nikaanza kutapika mpaka nikaishiwa nguvu. Lakini nikasikia kitu kinaniambia na chumvi.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Watu wanasema kitu kitu na kisemi. Mungu anasema Roho wa Mungu akaniambia. Haleluya. Roho wa Mungu akaniambia.
Na chumvi.
Anza kuongea kama malaika wa mbinguni.
Yes. Nikamwita mwanangu, nichemshie hapo maji ya uvuguvugu, weke chumvi Yes.
ya madhabahuni.
Akanichemshia maji kikombe kimoja. Akanipa nikanywa. Nilivyokunywa ile hali ikakata, nikarudi kwenye hali ya kawaida na nikafika kanisani. Kwa hiyo ninawashauri watu walioko humu tutumie vifaa vya kiroho, vina nguvu sana.
Hongera sana. Naomba wamama wenye ambao hawana wivu wamkumbatie. Lakini akishaona wivu, haleluya. Wewe una wivu. Kumbatie. Wamama ambao sheria ni kwamba usiwe na wivu. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Hongera sana dada. Ni dada nani huyu?